Ni safi. Ng'ara chakali ng'ara, ng'ara Mahanya ng'ara, ng'ara Samia ng'ara. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kuna sehemu umeruka.
Na mimi ng'ara Chaurembo ng'ara, ng'ara Chaurembo ng'ara.
Tena unang'ara tena na utang'ara tena.
Asante sana.
Tena.
Mwenyekiti wa CCM tawi hili la Kizuiani, ndugu yangu Makoe, mwenyekiti wa CCM wa kata, Mheshimiwa diwani, katibu wa CCM wa kata, mwenezi wa kata, wajumbe wa halmashauri kuu wa wilaya, wajumbe wote wa halmashauri kuu ya kata mliokuwepo hapa, wajumbe wa halmashauri kuu ya tawi mliokuwepo hapa, mabalozi, wasaidizi wa mabalozi, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kristu. Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kukupongeza sana na kamati yako nzima ya siasa ya tawi pamoja na halmashauri kuu yako ya tawi hili kwa kuandaa mkutano mzuri, mkutano ambao umetukusanyisha pamoja na wanachama wa Chama cha Mapinduzi pamoja na kusherehekea sherehe za kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, lakini pia mkutano huu umekuja na shukurani ya Chama cha Mapinduzi kuchaguliwa katika uchaguzi mkuu wa serikali za mitaa. Hongereni sana. Kitendo mlichokifanya cha kuwakutanisha wanachama wenu na hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man lam yashkuru nas lam yashkuru Allah. Mashehe wanajua tafsiri ya Kiswahili cha chini kabisa, asiyemshukuru binadamu mwenzie hata Mwenyezi Mungu atamshukuru. Hiyo ndio tafsiri ya Kiswahili cha chini ambacho hakina utata. Lakini Kiswahili tafsiri ya wanazo wa tafsiri, sisi tunatafsiri kile Kiswahili chepesi na tafsiri rahisi. Kwa kitendo cha kuwashukuru wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi huu walichokifanya ni kitendo cha busara sana na kitendo ambacho unaonyesha una hofu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ulimwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amekupa, naamini umemshukuru Mwenyezi Mungu, na leo unawashukuru wanachama wale ambao wameongozwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kukipigia kura Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Mwenyekiti, Waswahili wanasema kushukuru ni kuomba tena. Kitendo cha mwenyekiti kushukuru anatuandaa kisaikolojia kwamba baada ya muda si mrefu atakuja kuwaomba tena, na ndiyo maana tunasema Rais Samia, Rais Samia rais wetu, Rais Samia rais wetu. Mitano tena tulishampa sisi wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa, tulishampa Rais Samia mitano tena. Sasa hivi kilichobaki Rais Samia ndiyo rais wetu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa mwenyekiti leo anakuja kuwashukuru ili ukifika kipindi cha uchaguzi tuweke kura nyingi za kishindo kwa mheshimiwa wetu rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Nafikiri nimeeleweka eh? Ukisoma historia, ukifuatilia takwimu, La Mbagala ndio jimbo lililofanya vizuri katika uchaguzi mkuu kwa kutoa kura nyingi kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini Chama cha Mapinduzi chini ya serikali yake ya Mama Samia Suluhu Hassan nayo imetushukuru wananchi wa Mbagala. Shukurani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi imetushukuru kwa kutuletea miradi mingi ya maendeleo, kwa sababu tulikuwa tunachagua tukiwa na matumaini ya kuletewa maendeleo, na sisi tumeletewa maendeleo ya kutosha. Ndugu zangu, niwaambie, hakuna jambo Mheshimiwa diwani, mimi mbunge, tukalileta kama proposal ya kuomba kwenye serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Mama Samia tukanyimwa. Nyote mtakuwa mashahidi, manake sote ni wakazi wa Mbagala. Hoja ni kukumbushana historia tu. Wakati rais wetu anakwenda Rufiji, kama mnakumbuka, alisimama pale Mbagala Zakhem, mnakumbuka? Na katika kusimama alinitaka mimi mbunge niende nikaseme kero za wananchi wa Mbagala pale. Katika miongoni mwa vitu nilivyovisema, nilisema Mbagala ina idadi kubwa ya watu, hospitali yetu ya Zakhem imezidiwa. Mheshimiwa Rais, tunakuomba utupe fedha tuifanye hospitali ya Zakhem iwe hospitali ya wilaya inayoeleweka. Mlikuwepo au mkuwepo? Mlikuwepo? Mlisikia mkusikia? Na aliyojibu Mheshimiwa Rais mliyasikia? Alisema hospitali ya Zakhem nitaendelea kuiboresha, nitaleta fedha za kutosha kuhakikisha hospitali ya Zakhem inapandishwa hadhi, inakuwa hospitali kamili ya wilaya yenye majengo ya kisasa. Ndugu zangu, kilichotokea si mmekiona? Rais wetu Mama Samia katuletea bilioni 10 kwa ajili ya kujenga hospitali ya ghorofa 6 ya Zakhem.
Tunaiona.
Maana yake nini? Maana yake maneno ya mheshimiwa diwani, maneno yangu mimi mbunge mbele ya serikali yetu yamesikizwa. Ndiyo maana tumeletewa 10 bilioni, bilioni 10 kwa ajili ya kujenga hospitali ya wilaya. Sasa wapo watu wanajaribu kupotosha. Tunakumbushana kwa historia tu, wala huu mchezo hauhitaji haraka na wala hauhitaji hasira. Tunakumbushana tu kwa historia, na bahati nzuri kila jambo lina nasaba yake. Ndiyo maana mashehe hawa wakiwa wanamswalia Mtume katika ule mlango wa pili wanaposema wa ba'du faqulu huwa sayyiduna Muhammad, wanaendelea Ibnu Abdullah ibn Abdul Muttalib wasmuhu, wanaendelea mwisho wanamaliza wabnuhu Abdullah, na baba yake ni Abdallah. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni kitu kimoja, sio baba yake ni mimi. Mimi nimeikumbusha Barzanji inavyosema. Tafsiri yake, kila jambo lina asili yake. Hata mtume wetu Muhammad ametambulika kwa asili yake, na haya maendeleo yana asili yake, yamekuja kutokana na sababu gani? Chanzo gani? Chanzo chake ni viongozi wa serikali mliowachagua, diwani, mbunge, kumuomba Mheshimiwa Rais, na rais ametuletea fedha, tumejenga kituo kile, hospitali ile ya wilaya. Kwa ndugu zangu, mtu akija akianza kuleta maneno, mkumbusheni Kwamba tulikuwepo pale Zakhem wakati rais anasema, lakini pia tulikaa tukawa tunasema tutatatua changamoto za miundombinu ya barabara. Miaka dahari ya miaka tumesema kwamba tutatengeneza barabara ya kutoka Zakhem kuja shuleni kwenda wanahitaji pale Mandazi Road. Mara kadhaa nimeomba bungeni na nyinyi mmekuwa mashahidi, mnasikia. Serikali yetu imetukubalia, tumeletewa fedha kwa ajili ya kujenga barabara ile ya Mandazi Road. Leo barabara ya Mandazi Road mtu anasema kwamba yeye ndo kasababisha iletwe. Yapokeeni, lakini mtoe asili ya jambo lile ni nini. Sasa nawapa mpya na leo mweke kwenye kumbukumbu. Likija kutokea mtu asije akasema kaleta yeye. Tumehangaika na viongozi wa mtaa pamoja na diwani, tunatafuta namna bora ya kutatua changamoto ya barabara ya bomba ya Tazama Pipeline. Tumefanya vikao kadhaa matawi ya chama pale na mzee wangu mwenyekiti Magenge, tumefanya vikao kadhaa. Mpaka leo jibu la pale tunalijua mimi na diwani, lakini leo nitalisema ili mtu siku nyingine akija kusema mwambie maneno haya mara ya kwanza tumemsikia mbunge. Katika ule mradi wa DMDP unaoenda kujenga Mandazi Road, tumeweka component ya kuchukua nyumba za kushoto kuelekea kule, zitafidiwa sambamba na lile barabara. Tutapata korido ya mita 9 au 7 kwa ajili ya kujenga barabara ile katika sambamba na bomba la mafuta. Tatizo la pale tunaenda kulimaliza kwa staili hiyo. Tulifikiria Mheshimiwa Diwani tupite kwa nyuma kule, yote ilikuwa mipango ya kuondoa kero za wananchi. Leo hii tumekubaliwa, tunafidia baadhi ya nyumba huku, barabara itapita pembeni mwa lile bomba la Tazama Pipeline. Kwa ndugu zangu, viongozi tuliokuwepo tunasikilizwa na viongozi wetu, wanatusikiliza kwa sababu wana imani Mbagala ndio inatoa kura, na wana imani viongozi hawa wanayo staili ya kutafuta maendeleo ya wananchi wao. Sasa wapo watu wanajaribu kudanganya watu. Unachukua simu ya mzee Liganga, namba yake unaisevu kwenye simu yako, unaandika jina la Mheshimiwa Waziri Mkuu, alafu unamwambia Liganga akutumie message. Ukisoma hivi, ukimkuta mpiga kura unamwonyesha, unaona Waziri Mkuu nimewasiliana naye, ili kutaka kuleta usanii. Tuache kusingizia viongozi wetu wa kitaifa katika maneno yasiyokuwa na msingi. Tuache utoto wa mjini.
Imefika hiyo.
Lakini pia unachukua namba ya Mkanilo kwenye simu yake, unasema, unaandika msaidizi wa rais Mama Samia, unamwambia Mkanilo nitumie message, andika maneno haya. Unaenda kuwadanganya watu, unaona Mama Samia kanitumia simu message, mimi ndio anayenitaka. Tuache kuwachafua viongozi wetu. Viongozi wetu makini na wanachama wetu wako makini. Urais ni taasisi kubwa, Usiitumie vibaya, usidanganye watu. Mimi nikiwa mbunge nitachaguliwa kuwa naibu waziri. Wewe nani? Tuache kufikiria vitu hivyo. Wananchi hawa hawahitaji unaibu waziri wa mtu, wao wanachohitaji maendeleo. Wananchi wanahitaji barabara, wanahitaji vituo vya afya, wanahitaji shule, wanahitaji zahanati, wanahitaji maji, wanahitaji umeme. Wala wananchi hawa hawahitaji digrii yako, wala hawahitaji masters yako. Wao wanahitaji maendeleo.
Waambie, waambie.
Tena unapokwenda kutaja kiwango chako cha elimu kwa wapiga kura, kwanza unawadharau, unaona wao elimu yao ndogo kuliko yako wewe, unaona wao hawajasoma, wewe ndio umesoma. Sisi hapa tunahitaji elimu, tunahitaji maendeleo, tunahitaji maendeleo. Mimi nichukulie kama anavyonichukulia kwamba sijasoma, kwa sababu najua kusoma na kuandika inatosha, kwa sababu ndiyo kipengele cha mbunge anatakiwa ajue kusoma na kuandika. Lakini bahati nzuri ninawaongoza si wenzangu ambao tunajua kusoma na kuandika tu, kwa hiyo hata lugha zetu zinaweza zikafanana. Lakini mimi ambao nasema sikusoma, nimewahi kuajiriwa, na sio nimewahi, mpaka sasa mimi ni mtumishi wa kampuni ya maji safi na maji taka DAWASA, na nimemaliza, nimetoka kazini nikiwa na nafasi ya area engineer. Yule pale anafahamu tumefanya naye kazi. Sasa kuna area engineer ambaye hakusoma anaajiriwa. Wewe uliosoma na kutangaza elimu yako umeajiriwa wapi? Tutajie taasisi iliyokuajiri ili msomi uonekane umeajiriwa. Tuacheni maneno yasiyokuwepo, na niwaombe wanachama tuyapuuze maneno yasiyokuwepo. Mtu akija akileta maneno yake, mwambie tunachohitaji maendeleo. Tengeneza sera, tengeneza maneno yatakayoiwezesha jimbo la Mbagala kupata maendeleo. Lakini niwaulize, miaka 5 10 iliyopita Mbagala ilikuwepo hivi? Haikuwepo hivi eh? Miaka 5 10 iliyopita Mbagala Kuu ilikuwa na high school? Sasa hivi? Miaka 10 iliyopita Mbagala Kuu ilikuwa na barabara za lami? Sasa hivi tunataka nini? Tunataka nini? Kwa hiyo ndugu zangu, nimeamua kuyasema haya kwa sababu wakati fulani bubu husema kwa uchungu wa mwanawe. Mtu unaweza ukaamua kukaa kimya, lakini mtu akaamua kuwa anasema, inabidi na wewe useme kidogo. Inabidi na wewe useme kidogo. Na kusema kwangu nawakumbusha tu nyinyi, wala sisemi vinginevyo. Kuna baya niliyomtukana mtu hapa? Si nimewakumbusha tu na nimewaeleza kwamba mimi sijasoma kama nyie, si ndio? Tunajua kusoma na kuandika, lakini Mwenyezi Mungu kwa mimi Muislamu katika Qur'ani amesema ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako. Mashehe wanajua, na mimi nimesoma kwa jina la Mola wangu. Hata hapa nikisema sasa shehe wa kata nataka nimtingishe kidogo nigombee ushehe wa kata, nikisema ile qala Rasulullah sallallahu alaihi inafahamika. Kwa hiyo kwa muktadha wa kusoma kwa maneno ya Mwenyezi Mungu, mimi nimesoma.
Kwa hiyo ndugu zangu, unajua maneno ya mkoleni tunajibiana mkoleni, si unajua eh? Sawa? Maneno ya kwenye siasa tunajibiana kwenye siasa. Kwa hiyo nataka kusema kidogo haya ili tuweze kuyajua. Muhimu, ukitaka nafasi sema mambo yako utakayo yafanya. Usianze kusema mambo ya mwenzio. Nasema gari hii V8 tuna madereva wawili. Dereva huyu akienda Dodoma anachukua masaa 24, lakini nikipewa mimi nitachukua masaa 6 au 4. Tunasahau hata methali za Kiswahili, alafu umesoma. Si tunasema haraka haraka kawia mwenda pole. Sasa umesoma hata methali za Kiswahili usijui jamani.
Tuna imani na Chaurembo. Tuna imani na Manya. Tuna imani na Manya. Manya kweli kweli, Manya kweli kweli. Chaurembo ye, Manya ye. Asante sana, tukae.
Nilitaka niyaseme haya ili mjue
Huna baya babangu.
sisi ambao hatukusoma tunajua methali zinasema zimu likijualo. Sasa sijui hizi haya tuliyajuaga wapi. Jamani, niendelee kuwashukuru sana. Tupo katika mkutano huu, lakini ndani ya Chama cha Mapinduzi kikifika kipindi kama hiki ndio kipindi chake. Sawa? Sisi wengine na sisi tulipitia nyanza kama hizi, tulitumia weakness za wenzetu tukaingia katika nafasi hizi za ubunge. Kutumia weakness ya mwenzio kwenda kugombea nafasi sio kosa. Kosa ni kupotosha. Kosa ni kupotosha. Mimi mwaka 2020 walio wengi humu walikuwa wagombea, walikuwa wapiga kura. Hata Mahanya alikuwa ni mgombea ubunge. Hakuna mahala ambapo nilifika nikamzungumzia mgombea mwingine. Nilichosema, nilisema kitu kimoja, na safari hii nasema shekhe, nasema tena hii. Nilisema kipindi kile, nasema kipindi kile, nasema Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, umetuambia tukuombe na utatujibu, lakini umetuamrisha tutoe sadaka na zaka, na umesema asiyetoa sadaka na zaka utazichukua kwa staili unaoijua wewe. Sasa Mheshimiwa Mwenyezi Mungu, hawa wote ambao wanakuja kugombea kama hawajawahi kutoa sadaka au zaka, basi hela zao ziwe sadaka au zaka kwako. Mwisho kabisa unamalizia, mwisho unamalizia baada ya hiyo dua unasema wa ufawidhu amri ila Allahi inna Allaha basiru bil ibad. Unamwachia Mwenyezi Mungu mambo yote. Ukishamwachia Mwenyezi Mungu, basi Mambo unaona yanakwenda, fedha zinageuzwa zinakuwa zaka, fedha zinakuwa sadaka, mambo mengine yanakwenda. Kwa sababu tawi la Kizuiani lilikuwepo miaka yote, au limeanza leo? Tawi la Kizuiani hatukuwa tunajua lina tatizo la choo, na sisi tulikuwepo. Mimi mbunge, si ndio nilikuja nikatoa fedha za kukarabati choo?
Sahihi sahihi,
Unaleta leo maana yake nini?
Mitano tena.
Situziombee hela ziwe zaka na sadaka.
Ndio. Wajumbe
Lakini nimetoa wajumbe hapa mko 10, si ndio?
Umetoa baba.
Nimetoa viti 10, wajumbe kila mtu atoe. Nimeanza kutoa sadaka muda mrefu.
Sana
Wewe unakuja leo, tafsiri yake sasa tunaiombea hela yako iwe sadaka, kwa sababu ni mgumu wa kutoa sadaka kama ilivyo. CCM oye! Changamoto, mtaniona mchokozi. Sawa? Nikisema na nikiwafungua watu waujue ukweli, mtasema mimi mchokozi. Haya, ngoja niwaulize. Kwani huu mkopo wa 10% mnaouomba unatokana na fedha gani? Mapato ya ndani ya halmashauri 10%. Sawa? Ya mapato ya ndani ya halmashauri. Sasa zisipotoka alaumiwe nani? Viongozi wa halmashauri, kwa sababu sisi kama wabunge si tulishapitisha sheria. Sawa? Si tumepitisha sheria. Kazi ya bunge ni nini? Kutunga sheria. Sasa tumetunga sheria 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri ambayo yanatokana na kodi zenu zirudishe kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kazi ya mbunge si nimemaliza au sijamaliza? Anayetakiwa kwenda kutekeleza nani?
Mkurugenzi wa manispaa.
Sasa mkifika waulizeni fedha zetu ziko wapi? Sheria ya bunge imesema, sio mimi, ni sheria ya bunge. Sisi tumewatungia, imekuja kwenu. Kwa hiyo mimi kama mbunge ninachochukua sasa ni kusema mpaka leo halmashauri ya Temeke haijatoa 10% ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.
Kweli.
Mheshimiwa diwani kajitahidi kuorodhesha vikundi, kuhamasisha, kamaliza semina, zimefika. Kwani wale ambao hawajapata mmeambiwa mchakato uko wapi? CCM oye! Unapokaa nyumba ya vioo usitafute ugomvi wa mawe. Ukikaa kwenye nyumba ya vioo usitafute ugomvi wa mawe. Ukitafuta ugomvi wa mawe na sisi tutakurushiana mawe. Kwa hiyo jamani, mimi nimelipokea kama changamoto, lakini nitakachofanya nitalizungumzia kwamba watu hawajapata 10% ya mapato ya ndani pamoja na kujaza fomu. 3 na ngapi? Na 21. Basi mkipata control number niambieni, nitawalipia huo umeme. Ili tuweze kufanya shughuli zetu za chama mpaka usiku. Nimalizie ndugu zangu, kwenye mkutano mkuu wa CCM ya taifa, kwa kauli moja